Okay, ni aje, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. I go by for the name of Talent. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelezea ule utaratibu mzima wa kuagiza vifaa kutoka Ulaya ama nchi za magharibi ama China na vitu kama hivyo hapa. So kama ulikuwa unasubiri video hii kwa hamu, basi leo nimekufikia ndugu yangu. Hope utajifunza mambo mengi kadha wa kadha. Na kabla sijaanza kuelezea namna gani ambavyo unaweza kuagiza vifaa vyako kutoka China, basi nitakwenda kuelezea namna gani ya kuagiza vifaa vyako kutoka USA ama nchi ya Marekani. Okay? So wengi walikuwa wanatamani kujua gharama ambazo nimetumia katika kununua speaker za Adam hizi hapa. So ziligharimu shilingi ngapi mpaka kufika hapa, lakini pia sound card ya Volt pia mpaka kufika hapa Tanzania how much it cost. So speaker za Adam nilinunua karibia dola 442. Dola 442 kitanzania ni kama milioni 1,500,000 hivi na chenchi chenchi. So ndio pesa ambayo nimetumia kununua kwa kule. Yaani hizi sijanunua Tanzania. Unajua hizi zikishatoka kama mfanyabiashara ambaye anaziuza dukani, akizitoa kule akizileta huko, ina maana anakupigia ushuru na kila kitu. Kwa hiyo hutonunua kwa hiyo pesa ambayo mimi nimenunua, lakini mimi nimenunua kwa pesa ya kule. Okay, nitakwambia kwa nini. So hizi hapa zinapatikana katika application ya Amazon. Ziko application za aina nyingi sana. Kuna Amazon hizo za China, Alibaba na nini, lakini mimi niliagiza katika application ya Amazon ambayo iko Marekani, na ikiwa pale wanakuwa wameandika kama dola 390 na hivi, lakini mpaka unaagiza zinakuletea nyumbani ndio nafika kwenye dola 400 kama 42 hivi. So kwa nini? Ni kwa sababu unapoagiza kitu kutoka Amazon, mimi nina rafiki yangu ambaye yuko Marekani ndio ambaye amenisaidia mpaka hivi vitu kufika Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa nanunua, alafu vitu vinatoka Amazon vinakwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo unakuta labda kitu pale Amazon, labda headphone hii ni dola 100, lakini mpaka kukufikia pale nyumbani inaweza ikakosti tena dola 20, kwa sababu Marekani wanakuwa wanakata kodi, lakini pia kunakuwa na kodi ya usafirishaji wa hicho kifaa. Kwa hiyo ndio maana hizi speaker ukizigoogle unaweza kukuta ni dola 300 kama 90 hivi, lakini mpaka kukufikia inakosti mpaka dola 440, na mimi ndio nikosti kwa sababu ya usafiri pamoja na Marekani wanakata kodi. Kwa hiyo hiyo ndio pesa ambayo nilinunua. Lakini hii sound card pia ya Volt ambayo ni hii hapa nimenunua dola 249. Kwa hiyo mpaka kufika hapa, mpaka kufika kwa jamaa yangu ilinigharimu kama 800,000 ya Kitanzania. Sawa eh? Na kulipa yale makodi ya usafiri, kulipa kodi Marekani, kwenye serikali ya Marekani ilinigharimu kama 800,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo kama mtu unaifuata pale dukani Kariakoo, maana yake bei yake itakuwa imechangamka zaidi. Imagine kununua kitu kwa bei ya 800,000 Marekani, basi inakuwa ni pesa nyingi sana mtu akikuletea katika duka lake. Kwa hiyo changamoto ambayo nilikuwa nimepitia wakati nasafirisha hivi vitu vyangu ni kununua nafasi kwenye ndege, kwa sababu vilikuwa vizito. Kumbuka kwenye ndege panapatikana nafasi ya kuweka mabegi mawili tu. Kwa hiyo kwa sababu ya uzito wa vitu vyangu ikanigharimu ninunue nafasi kwenye ndege ambayo ilinigharimu dola 290, ni 750,000. Kwa hiyo ndio nilinunua nafasi ya kukaa vitu vyangu. Lakini pia nilipofika pale airport, pia vikalipa kodi kwa sababu ni vipya, vitu vikiwa vipya pale uwanja wa ndege kuvitoa inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo pia nilipa kama 300,000 na 70,000 hivi ili kusudi kuvitoa pia pale uwanja wa ndege, kwa sababu wanajua wewe unakuja kufanya biashara, kwa lazima wakate kodi. Ndio hivyo. Sasa unaagizaje vitu kama hivi kutoka Marekani? Hapo ndo kwenye jambo la msingi. Lazima utumie cargo. Lazima utumie hizi cargo ambazo zinasafirisha mizigo na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu wewe otherwise unatakiwa uwe na mtu kutoka Marekani ambaye anakufahamu, ambaye yeye ndo anaweza kabeba hiyo mizigo akakusaidia kukuepushia zile gharama za cargo. Sikiliza, mimi niliuliza kusafirisha hizi kusafirisha ile box yangu ya sound card ya Volt, sababu ilikuwa ni nzito sana, kwa sababu ina sound card na mic na headphone. Baada ya vitu kujaa kwenye ndege, nikasema labda nivisafirishe kwa njia ya cargo. Ilifika milioni 1 na point kwa sababu ya ule uzito. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kitu cha milioni 1 gharama ya usafirishaji pia ukawa ni milioni 1 ile ile. Kwa hiyo utakapokwama ni wapi? Ni katika gharama ya usafirishaji, lakini unao uwezo wa kununua kitu Amazon, Amazon wakakichukua wakapeleka katika ile kampuni ambayo wewe umeitumia kuagizia mzigo wako, na mzigo wako ukaja Tanzania. Kwa hiyo changamoto inayokuwa itakugharimu wewe ni kulipia gharama za usafiri peke yake. Kwa hiyo unaweza kuagiza hivi vitu kwa kupitia makampuni ya cargo ambayo yako mengi, na kule Marekani hakuna system za meli, kule ni ndege tu. Kwa hiyo unaweza kwenda katika shirika la posta pale ambao liko posta pia, ukawatumia wale kuagiza vitu vyako kutoka Amazon, au unaweza kutumia makampuni ya cargo haya ambayo yanaagizaga vitu kutoka China, yapo ambao pia yanaweza kuagiza vitu kutoka Marekani. Instagram wapo wengi wanapatikana. Kwa hiyo unaweza ukawatumia wale pia ukakuagizia mizigo yako, lakini kumbuka utalipa gharama mara tatu. Gharama ya kwanza utalipa kitu ambacho unakinunua Amazon, gharama ya pili utalipa gharama ya usafiri pia, na gharama ya tatu utalipa gharama ya kodi ya serikali ya Marekani, na gharama ya nne utalipa hiyo kampuni ambayo itakusafirishia mzigo kutoka Marekani kuja Tanzania. Hiyo ndio changamoto ambayo unaweza kukutana nayo. Kwa hiyo zaidi ya hapo hakuna kitu kingine, zaidi ya hapo ni utakuja kupokea vitu vyako vizuri tu. So namna gani ambavyo tunaweza tukaagiza mizigo kutoka China? China ni rahisi zaidi kupata vitu sana kuliko USA, kwa sababu China wanatumia meli ambazo zinakaa mpaka siku 30. Unaagiza vipi vitu kutoka China? Kuna application nyingi, kuna Alibaba, kuna AliExpress, kuna Kikuu. Kule unaweza kuagiza vitu ukalipia na vitu vyako ukaletewa mpaka nyumbani. Kwa hiyo kama huna hiyo application, hakikisha ume-download hiyo application, unaweza ukasearch vitu vyako ambavyo unavitaka. Lakini vitu kama Volt, vitu kama Adam hauwezi ukavipata katika application ya hizo zake za China, za Alibaba, AliExpress, Kikuu. Huwezi kupata Adam, huwezi kupata Volt kwa sababu wao pia wanaagiza kutoka Marekani. Kwa hiyo kama unahitaji hivi vitu lazima uagize katika application ya Amazon, na changamoto zake nimeshakupa. Kwa hiyo kama una boss ambaye ni producer ambaye anaweza akaweza akamudu hizo gharama, basi unaweza kawa mmoja wa watu ambao wameweza kumiliki vifaa vizima vya Volt. Lakini pia kama una mshikaji wako yuko Marekani, ni kiasi tu unaweza ukamvizia siku gani ambazo anarudi Tanzania, ukamtumia yeye akakuagizia vifaa, ukatumia bei rahisi. Ila issue ni moja tu, vya vifaa vyako vikiweza kukaa katika begi lake la mizigo, basi utakuwa umepona. Lakini kama begi lake likiwa nao lina vitu vingi, vifaa vyako vikikosa sehemu ya kukaa kama mimi, itakupasa ulipie 750,000 za na vitu vyako kukaa kwenye ndege. Okay? Sasa turudi jinsi ya kuagiza vitu China. Ukitaka kuagiza vitu China, nenda katika hizi cargo za China zipo hivi. Posta zimejaa nyingi huko ma Instagram ukisearch tu wapo wengi. Kwa hiyo wewe unakwenda tu unaagiza mzigo wako, wao unawafuata, unaambia bana, mzigo wangu huu hapa ambao nimenunua. So wale wanawasiliana Mchina, watamwambia Mchina kwamba tawi lao liko wapi China. Mchina atachukua ule mzigo wako mliofanya biashara, atapeleka katika ile kampuni ambayo wewe umekwenda kuambia kuletea mzigo wako. Utakaa pale na mzigo wako utakaa kwa siku 30 mpaka 40, kwa sababu unakuwa unatumia mchakato mzima wa kuja huko kwa kutumia meli. Kwa hiyo ukisema utumie kwa njia ya ndege, unaweza kuagiza mzigo wako China na ukaja huko kwa njia ya ndege, lakini gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko meli. Kwa hiyo kitu kingine unaweza kwenda kama hujui pia kuagiza, unaweza kwenda katika hizo kampuni ukamwambia bana, mimi nataka hiki na hiki, lakini naomba mnisaidie kununua. Kwa wao unawapa advance, wanakwenda kwa huyo Mchina wanakununulia kile kitu, alafu kija huku wewe unakuja unawapa ile yao iliyobaki, lakini pia wanaupima na mzigo una uzito kiasi gani, na utalipa hizo gharama zingine kulingana na uzito wa mzigo wako jinsi utakavyokuwa. Kwa hiyo kadiri mzigo unavyokuwa mzito zaidi, ndio kadiri ambavyo unajitia katika balaa la kulipa pesa nyingi zaidi, kwa sababu kiwango cha kawaida ambacho unapaswa kulipa katika ni kilogramu moja sijui nini nishasahau, ni kama dola 13, dola 13 kitu kama kitu, yani kwa ile uzito mmoja. Kwa hiyo kama mzigo wako labda una uzito labda 20, inapiga dola 13 mara 20, pesa itakayopatikana hapo ndo unapaswa kulipa. Okay, hiyo ndio changamoto ambayo unaweza kukutana nayo unapoagiza mzigo China. Alafu kuna mtu aliniuliza katika comment, mbona hizo speaker zimeandikwa made in China? Sikiliza, mbona mimi naweza nikawa nina pesa nyingi, sawa, natafuta kampuni, naenda China, nasema China nitengenezeeni simu, simu zangu ziitwe Talent, sawa.
Wananitengenezea simu ambazo zinakuwa ni za kwangu, lakini made in China. China wanatumika kama kampuni, lakini sio owner, sio wamiliki wa Adam, ila ni kampuni ambazo ndo Wajerumani wamekwenda kule wakawapa wanachokitaka, sample na kila kitu, wao wakatengeneza tu, lakini material hatimiliki ni za nchi nyingine. Kwa hiyo China ni sehemu ambako kuna viwanda vingi, so duniani kiujumla nchi nyingi wanatumia China kama sehemu ya kutengeneza bidhaa zao, lakini sio kama China ndio wanamiliki kampuni za Adam. Ukisikia made in China haimaanishi hicho kitu cha China. Made manake kimetengenezwa, lakini wamiliki wanawezekana wakawa ni China wenyewe au wanawezekana wakawa ni nchi nyingine. Unaweza kukuta hii TV ni ya Hisense, lakini wametengeneza China, wanaomiliki ni Wajerumani au ni wa Thailand au ni Dubai na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo usishangae kitu kikija kimeandikwa made in China. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ilivyo, ndo namna ambavyo nimeagiza vitu vyangu vyote kwa Selio. Lakini urahisi ndio huo nilokuambia, ukiwa na ndugu anaweza akakubebea vitu vyako akakuletea huku na ukaepuka zile gharama za kutumia yale makampuni ya kusafirisha. Kama huna, inabidi utumie yale makampuni ya kusafirisha ambayo yapo mengi, ya search Instagram utayapata. Unaweza kwenda katika ofisi zao wakakuelekeza utaratibu uliotumika. Lakini bei ya speaker za Adam mpaka mimi zimenifikia hapa nimetumia 1,500,000 na sound card hiyo nimetumia 800,000 kwa sababu nimenunua kule direct. Hicho ni kosi, ni kulipa usafiri na kodi ya kule Marekani, kutoa vitu Amazon kwenye application kuvileta mpaka nyumbani kwa rafiki yangu. Kwa hiyo kutoka rafiki yangu begi zake zilikuwa ndogo, ikabidi ninunue nafasi kwenye ndege, ndio pesa nyingine ilipokuja kutoka dola 290, 750,000. Hivyo ndio jinsi ambavyo mchakato mzima unaenda. Hope ndugu yangu utakuwa umenielewa sana na umejifunza vitu vingi. Kama una swali basi weka chini hapo, mimi nitapitia. Lakini pia ningekuomba ulike na kushare video hii kwa watu wengi zaidi waweze kujifunza namna gani ambavyo mambo yanaenda. Mimi ni Talent bana. Kama una changamoto zozote za plugin basi unaweza kuwasiliana na mimi, na kama unahitaji samples wasiliana na mimi, na kama unahitaji online class wasiliana na mimi, kama unahitaji mwalimu wa kukufundisha private nipo. Kama unahitaji nije nyumbani kwako pia naweza nikaja nyumbani kwako nikakufundisha. Lakini kama pia unahitaji nije hata nje ya Tanzania, kama upo popote pale duniani na unaweza ukalipia gharama za mimi kukufikia, basi naweza pia nikaja nikakufundisha hapo hapo. Au kama una changamoto yoyote ya laptop au kompyuta, basi nilishaeleza kwamba naweza nikaunganisha kompyuta yako na kompyuta yangu na nikakusovia matatizo yako mimi nikiwa hapa hapa katika ofisi yangu bila tatizo lolote. Talent Music Academy ipo njiani, bado tunazidi kupambania, mambo ni mengi, gharama ni kubwa zaidi katika kufungua shule. Kwa kama kuna wadau ambao wanaweza wakasupport au wakanisapoti eneo au tukasapotiana katika namna moja au nyingine katika kutimiza zile dream zetu za kufungua shule, na sisi tukawa tuna shule yetu Tanzania tukaisajili na serikali ikafahamu kwamba kuna shule ya kukuza vipaji vya vijana vya kutengeneza muziki, basi itakuwa vizuri kama kutakuwa kuna wadau tunaweza tukasapotiana kwa namna moja au nyingine. Mimi sina ziada bana, naitwa Talent. Nasemaga siku zote mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata.